Inapofika jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 kamili jioni, tutakuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vitabariki maisha yetu. Tutakuwa na vipindi vya familia, malezi ya watoto, uchumi wa familia, namna ya kuendesha maisha, kipato cha familia na mashauri mbalimbali kutoka katika neno la Mungu yanayohusu familia zetu na ndoa. Kwa wale vijana, namna ya kuendesha uchumba au kutafuta mwenzi wa maisha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunawaalika sana. Sambamba na hayo, tutakuwa na somo la afya. Afya ni mtaji. Afya, ili niwe na kazi, nifanye kazi, niuze duka, nifanye chochote kwa bidii, kwa juhudi, kwa nguvu, ni lazima niwe na afya ambayo ni mtaji wa kila kitu. Kwa hiyo tutakuwa na somo la afya. Wakati fulani hapa tutakuwa na huduma za uponyaji wa kiafya. Tutakuwa na madaktari watakaotutembelea hapa na kutoa ushauri nasaha. Tutakuwa na madaktari watakaotushauri juu ya magonjwa kadhaa na magonjwa fulani. Lakini wakati fulani tutakuwa na vipimo hapa vya kupima magonjwa baadhi na ushauri nasaha. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha sana. Sambamba na hayo, tutakuwa na somo muhimu makini linalohusu maisha ya mwanadamu. Na litakwenda na kichwa kinachosema jiandae kukutana na mfalme. Na kila mtu lazima ajiandae kukutana na mfalme. Na hili litatoka katika neno la Mungu. Na hivyo niwakaribishe sana wote, watu wa dini zote, watu wa kabila zote, wafanyabiashara wote. Uwe ni mfanyabiashara wa bajaji, unakaribishwa. Mfanyabiashara wewe unaendesha bodaboda, karibu. Uwe unaendesha daladala, karibu. Inapofika saa 9, kubali kuja ubarikiwe, ili Mungu ayatengeneze maisha yako na yangu kwa utukufu wa jina lake. Tutakuwa nao watumishi wa Mungu ambao wataendesha masomo haya. Na somo la afya kwa neema ya Mungu tutakuwa naye mkufunzi na Daktari Dennis Nazari ambaye atasimama hapa kila jioni. Lakini kwa somo la familia tutakuwa naye mwinjilisti John akitokea kule Same. Sambamba na somo la neno la Mungu na Biblia litafunuliwa kwetu kila jioni na mwinjilisti anayejulikana kwa jina la Matayo Vurunya, na jioni ya leo tumebarikiwa kuwa naye hapa, na hivyo ningependa kumwalika na kumkaribisha aweze kusema nasi maneno machache tu. Atazungumza nasi maneno machache, baadaye atampisha atakayetufungulia tukio zima la siku ya leo, na ambaye atakwenda kuzindua na kufungua rasmi tukio la mkutano huu si mwingine ni msaidizi wa askofu katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania, naye si mwingine ni mchungaji Solomoni Yohana ambaye ni msaidizi wa askofu kwa nyanja ya uwakili, majengo, ATAPE pamoja na amana. Baada ya mwinjilisti na mtu wa Mungu kuzungumza maneno machache, Matayo Vurunya, basi moja kwa moja nitaomba kumkaribisha mkurugenzi Pastor Solomoni Yohana. Karibu sana mtu wa Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kuwepo katika eneo hili la hapa Uchira. Bwana asifiwe.
Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kwa ajili ya kukaribishwa na wachungaji wangu, wakubwa zangu wa kazi. Mungu na wabariki sana. Wangapi wanasema wabarikiwe watu wa Mungu hawa? Nami pia nimemwomba Baba watumwa hawa wa Mungu ambao wamesababisha tuwepo hapa katika viwanja hivi, na mimi nikiwa nimepata fursa ya kuwepo hapa, basi Bwana na wabariki sana. Bila kusema mengi sana katika majuma haya matatu, basi niwakaribishe sana kila mmoja wetu aliyeweza kufika hapa, asikose, angalau asije akakosa hata siku moja. Baraka hizi zitakuwa zimeandamana naye popote pale atakapokuwa amerudi nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikiwa na shughuli zako kule nyumbani, tafadhali jikakamue tangu asubuhi mpaka saa 9 ukiwepo hapa, basi utakuwa umebarikiwa sana. Kwa namna hii ya pekee sana nirudishe kwake yeye ambaye amenikabidhi maiki hii, nikiwashukuru sana kwa kunisikiliza haya machache. Mungu akiendelea kuwabariki. Amen. Pastor, asante sana.
Ngapo anamwombea mwinjilisti? Baba anasema tutamwombea awe baraka kwenye maisha ya watu. Barikiwa sana Mungu. Pastor, karibu sasa waweza kusema neno, na kisha baada ya kusema nasi unaweza kutufungulia mkutano ikikupendeza. Karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Embu tu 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 tu. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana kwa uhai huo. Haleluya. Nisije nikaanza kuzungumza na watu ambao uhai ulishatoweka. Lakini basi kwa namna hiyo nimeona uhai upo. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi niwashukuru sana viongozi wangu kwa namna ambavyo mmeandaa mkutano huu. Mchungaji Kerenge, Mungu akubariki sana. Timu ya wazee wa kanisa, kamati ya huduma pamoja na kanisa la Uchira. Jamani, Mungu awabariki sana. Nimesikia pia watu wa Moria wako hapa, sijajua kama tumeunganisha nguvu. Okay, kwaya ya Moria pia nimesikia iko hapa. Jamani, wote kwa pamoja Mungu awabariki sana. Nami nayaona majuma haya matatu kuwa majuma ya mbaraka, majuma ya kuinuliwa, majuma ya kutiwa nguvu, majuma ya kukutana na mfalme, majuma yatakayojaa mabadiliko katika maisha yetu ikiwa tutakuwa tayari kukutana na mfalme, maana muda si mrefu mfalme wetu atarejea. Na hivyo nina matumaini makubwa kwamba juma hili itakuwa juma la watu kubarikiwa. Mgeukie jirani, juma la watu kubarikiwa. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, bado upo ama ulishaondoka? Sasa mwambie tunatarajia kukutana na mfalme. Nasema mwambie jirani, sema halo jirani. Halo jirani. Tunatarajia kukutana na mfalme. Jirani, halo jirani. Mimi natarajia kumuona. Jirani, halo jirani. Je, wewe unatarajia kumuona? Jirani, halo jirani. Juma hili liwe juma la kubarikiwa. Jirani, halo jirani. Juma hili liwe juma la kuinuliwa. Jirani, halo jirani. Juma hili liwe juma la kutakaswa. Jirani, kutoka utukufu hata utukufu mpaka mfalme.
atakapoonekana. Sema amina. Sema amina tena. Sasa nimepewa kufungua, pastor, sijapewa kufanya kazi nyingine. Lakini nimeshaanza kupata moyo wa kusema neno fulani. Sasa mtanivumilia kidogo. Yohana sura ya kwanza. Pia tutakuwa hapa na vipindi vya afya, lakini nimebarikiwa kusikia hapa tutakuwa na vipindi vya kaya, familia na ndoa, mambo ambayo maeneo mengi yameleta usumbufu mno. Kwenye afya ukienda, usumbufu ni mwingi mno, na wengi kwa sababu ya usumbufu huo wamepoteza mali nyingi mno. Na Mungu juma hili ninaamini kwamba atafanya kazi kubwa ya kunusuru watu kutoka katika changamoto za afya. Na hivyo ona na shawishika kuhudhuria ili Mungu atengeneze afya yako, Mungu atengeneze maisha yako, Mungu atengeneze pale palipoharibika. Lakini pia katika ndoa ni changamoto kila mahali. Walikuwa wanasema ukienda katika research za kiulimwengu, ndoa tatu zinazofungwa mbili lazima watu waachane. Na hivyo ni changamoto kubwa mno kwenye ndoa. Wengine wanafunga leo, kesho wanafungua. Wengine inafungwa leo, kesho wameachana. Maana ni changamoto. Juma hili Mungu ameamua aseme nasi upande wa ndoa, ili ndoa zipone, tuokolewe, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tutasoma nami kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza, utaanza fungu la kwanza mpaka la tano. Yohana sura ya tano. Amini, Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tano.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Biblia inaanza kutuambia hapo mwanzo kulikuwapo neno. Sikiliza kabla hujaendelea msomaji, niweke hili vizuri. Biblia inapoanza katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na Biblia inasema wakati mbingu na nchi zinaumbwa, tuliambiwa wanaoumba ni wingi na si umoja. Na ndiyo maana anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na hata Isaya anasema tumtume nani na nani aende kwa ajili yetu. Ni maneno yanayoonyesha ya kwamba anayezungumza si mmoja, ni wingi. Na katika Agano la Kale Biblia ikabaki na maswali ambayo Yohana anakuja kuyajibu. Anasema miongoni mwa wale ambao Biblia ilisema na tufanye na tuumbe na tutume na tushuke ni neno la Mungu. Haleluya. Hebu songa mbele.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Anasema naye neno alikuwapo kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Nataka niweke tena koma hapo. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Na Biblia inaposema vyote ni pamoja na mimi na Pastor Kerenge. Haleluya. Na ni pamoja na wewe pia. Mgeukie jirani yako, mwambie umeumbwa na neno. Na ndiyo maana tunapoharibikiwa, Biblia inasema analituma neno lake na watu wanaumbwa.
Amen.
Nisikilize vizuri, Biblia inasema tumeumbwa kwa neno, na ni kwa neno tunatengenezwa, ni kwa neno tunabadilishwa, ni kwa neno tunabarikiwa, ni kwa neno tunainuliwa, ni kwa neno tunafunguliwa. Na kwa kuwa tumeumbwa kwa neno, tunataka neno ili tubadilishwe. Na ndiyo maana kwa majuma haya matatu neno litasemwa, maana kazi ya neno ni kutuumba. Pale tulipoharibikiwa tutengenezwe, tubadilishwe, tuinuliwe, tufanywe kufaa kuwa watumishi wa makao ya milele. Na baada ya kubadilishwa na neno tutakutana na mfalme. Kwa kuwa ni Nimeumbwa na Mungu, ni wa thamani kubwa pamoja na wembamba nilio nao. Mgeukie jirani yako, mwambie mnene anafahamika kwa kuwa mwembamba yupo, na kwa kuwa mwembamba yupo thamani ya mnene inapatikana. Kama hakuna mwembamba hakuna thamani ya mnene, na kama hakuna mnene hakuna thamani ya mwembamba. Ni kwa sababu nilikuwa mwembamba ndiyo maana mnene anaonekana wa thamani. Na wote tumeumbwa na Mungu, na kwa sura ya Mungu tumeumbwa. Mtu asikutishe akakuambia eti wewe ni mfupi, mwambie ni mfupi nafanana na Mungu, maana niliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Anasema eti wewe una miguu miembamba kama chelewa, mwambie pamoja na wembamba wa miguu yangu ninafanana na Mungu, maana nimeumbwa na neno. Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, na kwa sura yake tunafanana naye. Songa mbele.
Wala pasipo yeye
Anasema wala pasipo yeye
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima.
Sikiliza, anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Sikiliza, pasipo yeye wewe haupo wala mimi sipo. Ni kwa kuwa yeye yupo ndiyo maana na mimi nipo, na kwa kuwa yupo atanilinda mpaka nitakapoonana naye, maana Biblia inasema tutamuona halisi atakaporejea, na tutamuona maana tumeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Rafiki zangu, Biblia ni tamu mno. Simgeukie jirani kumwambia hichi kitu ni kitamu mno. Unajua wakati mwingine huwa tunalichukia sana hili neno, lakini hili neno ni tamu mno, hasa linapogeuka na kuleta baraka kwenye maisha yetu. Na ndio maana ninawaambia watu, sitaki mtu aliseme neno liniumize, maana neno ni la kuponya. Neno ni la kuponya. Neno ni la kuumba. Neno ni la kubariki. Neno ni la kutia moyo. Neno ni la kuwainua watu. Neno ni la kuwafariji watu. Juma hili na majuma mengine yote matatu, natamani neno likawe baraka, maana Biblia inasema pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa lugha rahisi, tumekaa hapa mimi na wewe ni kwa kuwa tuliumbwa na Mungu yupo, ndio maana tuko hapa. Songa mbele na fungu hilo.
Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima.
Anasema ndani yake, nisikilize vizuri, ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima.
Uzima.
Ndani yake huyo aliyetuumba ndimo ulimo kuwamo uzima. Mgeukie jirani yako mwambie ndani ya Yesu Kristo kuna uzima. Anasema ndani yake ndimo kulimo kuwamo uzima. Na hivyo wote wanaohitaji kupata uzima lazima waupate ndani ya Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo tunapelekwa na neno. Ndani ya Yesu Kristo ili tuupate ule uzima lazima tuingie kwa neno, maana ni kwa neno tunaingia ndani ya Yesu Kristo. Maana anasema neno lake likiwa ndani yetu. Sikiliza, neno lake likiwa ndani yetu tumepata vyote. Na hivyo juma hili Yesu Kristo anatuambia ndani yake kuna uzima. Na wote wanaohitaji kuwa na afya njema, wote wanaohitaji kuwa na maisha, wote wanaohitaji mustakabali wao lazima wakubali kufungamana na Yesu ambaye ndani yake unapatikana uzima. Haishi hapo, Biblia inasemaje?
Nao ule uzima ulikuwa nuru.
Aha, anasema nao huo uzima, yaani uzima uko ndani ya Yesu Kristo, lakini anasema huo uzima umegeuka sasa unakuwa nuru. Halafu hiyo nuru ni ya watu. Yaani uzima uko ndani ya Yesu Kristo, Lakini faida ya huo uzima ambao uko ndani ya Yesu Kristo, faida ya huo uzima ni kwa ajili ya watu. Haujanielewa vizuri. Faida ya uzima ulio ndani ya Yesu Kristo sio kwa ajili yake mwenyewe. Faida ya uzima ulio ndani ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuleta nuru kwa maisha ya mwanadamu. Pale ambapo maradhi yanamkumba na kudhania kwamba hatasonga mbele na kudhania kwamba hataendelea sana, ule uhai wa Yesu Kristo unaleta nuru kwenye maisha yake na kumwambia ya kwamba hata kama maisha yatakoma, lakini kuna nuru ya uzima wa milele, maana wote watakaolala katika pendo la Kristo watafufuliwa na kupewa uhai tena. Na hivyo maisha ya mwanadamu yanapokatika si mwisho, bali ni mwanzo wa kuokolewa, ikiwa amemchagua Kristo. Anasema huo uzima unageuka kuwa nuru ya watu. Wale wanaotembea gizani wanahitaji Kristo awe miongoni mwa maisha yao, wanahitaji Kristo ayaongoze maisha yao, wanahitaji Kristo atembee pamoja na, maana anapotembea pamoja nao analeta nuru katika ndoa zilizo na giza, analeta amani katika maisha yaliyovurugika, analeta furaha mahali ambapo furaha imetoweka. Maana maisha ya Yesu yanapoingia katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu yanageuka kuwa nuru, yanageuka kuwa nuru. Fungu halijaisha.
Fungu la 5 linasema hivi: nayo nuru yang'aa gizani,
Anasema nayo nuru yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Hiyo nuru inang'aa gizani, halafu hilo giza halikuiweza. Nisikilize vizuri, nuru haikuja kuliondoa giza. Fungu linasema nuru ilikuja ili kupambana na giza, na kwa mazingira ya fungu giza nalo likapambana. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba wakati giza lilipopambana ili kuishinda nuru, hey, giza halikuiweza nuru, bali kadiri giza lilivyozidi kuwa kubwa ndivyo nuru ilivyozidi kung'aa. Na Biblia inasema nuru yenu na iangaze kwa watu wote, nuru yenu na iangaze kwa mataifa yote, na nuru yenu na iangaze kwa majirani, nuru yenu na iangaze kwa watu wa Himo, kwa watu wa Uchira. Maana ukiwa na Yesu una nuru ndani yako, na kazi ulio nayo ni kuangaza nuru ulio nayo. Anasema giza lilipambana lakini halikushinda. Mgeukie jirani yako mwambie giza halitashinda. Iwe ni giza la ndoa halitashinda. Iwe ni giza la afya mbaya halitashinda. Iwe ni giza la kukata tamaa halitashinda. Iwe ni giza la kunyong'onyea na kukataliwa na kudhulumiwa halitashinda, maana giza halikuwahi kushinda. Sikiliza, Biblia inasema hatupewi nuru ili giza liondoke, tunapewa nuru ili giza likija tuweze kumulika ndani ya giza. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunajiandaa kumuona mfalme. Nasema tukifanya hivyo tutakuwa tunajiandaa kumuona mfalme. Mgeukie jirani yako mwambie, je, uko tayari sasa kumuona mfalme?
Je, tayari sasa kumuona mfalme?
Kwa kusema maneno hayo kwa kusema maneno hayo, sasa tusimame. Kwa kusema maneno hapa Uchira pamoja na viunga vyake vyote umefunguliwa rasmi siku ya tarehe 11 mwezi huu wa pili saa 11 na dakika 43 katika jina la Baba na jina la Mwana Na katika jina la Roho Mtakatifu. Amina, amina na amina. Jamani, mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Mshike jirani yako mkono. Mwambie jirani, mkutano umefunguliwa. Sasa una kazi ya kuja kwenye mkutano. Una kazi ya kuwaita marafiki zako. Una kazi ya kuwaita ndugu zako. Una kazi ya kuwaita majirani zako. Una kazi ya kuwaita marafiki zako. Na ikiwa utafanya hivyo, nuru ya Yesu Kristo ambayo inaangaza gizani ikakumulikie sasa, ikutunze na hata milele. Na mwisho wa ulimwengu huu ukutane na mfalume wako. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mkutano huu mkubwa ambao utafurika mno. Baba, utafurika. Na hata wale watakaozembea na kuchelewa, hata pa kukaa patakuwa shida. Ninaomba hata kanisa la Uchira lipe nguvu ili likaongeze viti na mahema, mahali ambapo viongozi wa serikali wengi nawaona wamekaa, mahali ambapo watu wa madhehebu mbalimbali nawaona wakikimbia hapa na kukaa, mahali ambapo watu wenye maradhi watakuja hapa na kuponywa. Ninawaona vikongwe wakija hapa na kubarikiwa na kuchota baraka. Ninawaona vijana, wazee, wa kiume na wa kike wakija hapa. Baba, utakuwa mkutano wa pekee mno. Maana tunaona nuru yako. Tunaona nuru yako ikiangaza. Ufanikishe mkutano huu tangu siku ya kwanza. Acha ukawaite watu kutoka kila kona. Baba, kashangaze watu wa Uchira kwa mafuriko ya mkutano huu. Ninawaombea wainjilisti wote watakaokuwa hapa, ukiwasaidia na kuwalinda, ukiwapatia neno lililo na nguvu na mamlaka, ili wanapolisema likaguse maisha ya watu. Ninaomba kwa ajili ya kwaya zitakazoimba hapa, nenda ukazipatie nguvu na mguso wa pekee, ili nyimbo zitakazoimbwa ziwainue watu na kuwasogeza karibu nawe. Ninaomba kwa ajili ya maombi yatakayoombwa hapa, acha yakawe baraka kwa watu wako. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja atakayepita katika eneo hili, Baba, akabarikiwe kwa kusikia hata kwa mbali. Ninaomba viwanja hivi viwe chini ya mkono wako. Ikiwa adui kwa namna yoyote atahitaji kuleta madhara yoyote kwenye kiwanja hiki, Baba, tunakisalimisha mikononi mwako. Mkemee adui, kemea hila za mwovu. Fanya mkutano huu ukazae matunda yapasayo toba, ili tufae kwa uzima wa milele. Na ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na wote tuseme amina. Mungu awabariki sana.